Kuna utafiti ambao umefanywa na unathibitisha kanuni ya 80 kwa 20. Kanuni ya 80 kwa 20 ni kanuni ambayo imethibitishwa duniani na inasaidia sana biashara ziweze kufanya vizuri. Hii kanuni inaongelea kwamba mafanikio yote ya mwanadamu au ya mfanyabiashara yanapatikana kwa 80% kutoka kwake mwenyewe na 20% zinatoka nje yake. Kwa hiyo constraints au sababu za kusababisha uweze kufanikiwa au kutofanikiwa kwa 80% zinatoka ndani yako mwenyewe, na 20% tu ni mazingira yaliyokuzunguka nje, kwa maana ya watu waliokuzunguka, labda mifumo pamoja na miundombinu inaweza ikachangia kwa 20%. Kwa hiyo kumbe, namna ya kuweza kufanya vizuri kwa chochote unachokifanya, 80% iko ndani yako. Kwa hiyo ukitambua kwamba mafanikio yako yako ndani mwako 80%, unatakiwa kufanya juhudi ya kuweza kushinda na kuweza kufanikisha taarifa au maarifa ambayo yako ndani kwako uweze kuyatoa, na yakitoka kwa 80% unaweza kufanikiwa. Usipate kisingizio kwa nini umeshindwa kufanya jambo ukaanza kusingizia watu wengine wanaokuzunguka. Ni 20% tu ya watu hao inaweza kukuangusha wewe. Kwa hiyo cha kwanza kujiassess kwenye mafanikio au kutokufanikiwa, jichunguze wewe mwenyewe. 80% umeibeba wewe ya kufanikiwa au kutokufanikiwa. Na ukifahamu hivyo, maana yake ni kwamba kila jambo ambalo unalianzisha ulibebe kwa uzito huo huo wa 80%. Wewe mwenyewe uwe ndo chanzo cha kwenda kulifanya lifanikiwe kwa 80%. Wale wanaokuzunguka waachilie tu 20% ya kwao. Lakini mtu anapoanza biashara au anapoanza kufanya kitu, immediately, haraka tu mara moja anakwenda kumwachia mtu mwingine 80%. Alafu yeye anatafuta kurelax, anakaa kwenye comfort zone. Anahamisha hii sheria ya 20 kwa 80, hii kanuni ya 80 kwa 20 anaibadilisha. Mimi nimesema 80 inatoka ndani yako, 20 inatoka ndani ya watu, nje ya watu, mazingira yako. Sasa ukibadilisha ukawapatia wao 80% kufanikisha jambo lako au biashara yako, tayari umejipatia wewe 20, na 20 haziwezi kumshinda 80. Kwa hiyo maana yake ni kwamba itakuwa ni constraint, itakuwa ni sehemu ya sababu ya wewe kutokufanya vizuri. Kwa hiyo ukifahamu hivyo, unaweka maarifa ya kufanya vitu mwenyewe moja kwa moja ambavyo vinakupelekea kushinda au kufanikisha lile jambo ambalo unalifanya. Kwa hiyo ni muhimu sana kuifahamu hii kanuni ya 80 kwa 20. Lakini pili, kanuni hii hii inaongelea kwamba ukiweka nguvu zako sasa kwenye kutenda, unahitaji tu 20% ya nguvu, alafu matunda utakayoyapata ni 80%. Ndo kanuni ya 80/20 rules, 80% kwa 20. Kwa hiyo mwanadamu yeyote au mtu yeyote ambaye anafanya biashara afahamu kwamba msingi na namna ya kufanikiwa iko ndani yake. Na kama ni taasisi sio mtu, basi hata namna ya kufanikiwa kwa taasisi 80% inatoka ndani, 20% ni mazingira na watu wanaokuzunguka. Kwa hiyo ni vizuri sana unaposema kwamba unamhudumia mteja, mteja wa kwanza ni wewe mwenyewe. Mteja wa kwanza ni watu ambao wamekuzunguka mle ndani, kama ni taasisi, wafanyakazi wenzio au wafanyakazi wako au mtu ambao unasaidiana naye. Hawa watu wamebeba 80% ya mafanikio. 20 ni ya wale watu ambao wanaweza kuwa ni wateja wako, wanaweza kuwa ni mfumo au ni serikali au ni miundombinu. Hiyo inabeba 20%. Kwa hiyo ukifahamu hivi, unapaswa kufahamu na kutambua kwamba uwezo na nguvu ya mafanikio umebeba mwenyewe 80%. Hii ndugu zangu ni asilimia kubwa sana ambayo ukiifahamu hutamtegemea mtu akusaidie uweze kufanikiwa jambo lako. Utamtegemea kwa 20%. Sio kwamba hutamtegemea, unamtegemea kwa 20%. 80% iko ndani yako. Kwa hiyo mafanikio yako ndani yetu. Jambo lolote unalolifanya, kama unataka discipline ianzie kwako. Discipline ni namna ya kutii kanuni zile ambazo pengine ziko hata kinyume na matakwa yako. Hiyo ndo discipline. Kwa hiyo ukiweza kutengeneza na kutii kanuni za utendaji wa biashara. Tumeshaongea kanuni nyingi, kanuni za fedha, kanuni za mahusiano, kanuni za utendaji, kanuni za kujali muda. Vyote hivi ukivitii kwa 80%, mafanikio yako ndani mwako. Na ukinyenyuka sasa wewe mwenyewe ukaenda ukatenda, unafanikisha kuliko kutegemea watu wengine wafanye kwa 80% alafu wewe uje uongeze tu 20%. Kuwa mstari wa mbele kwenye kile kinachofanywa. Nenda field, nenda kwenye ground. Usiseme kwamba umetuma watu wakafanya kwa niaba yako. Nenda kafanye kwanza, ufahamu na utengeneze misingi na njia, alafu ndo uanze kudelegate, uanze kuwapatia watu wengine wafanye sawasawa na misingi na njia zile ulizoziweka wewe. Ukikosea tu ukaacha kuweka wewe njia na misingi, ukampatia mtu mwingine atengeneze njia na misingi ya kwake, hiyo mradi au biashara inakuwa yake sasa, kwa sababu yeye ndo atakayeweka 80%, na matokeo utakayoyapata sio yale yako, utapata matokeo yale yake yeye aliyeweka 80%. Wewe utakuwa umeweka chini hata ya 20, kwa sababu moja kwa moja umetegemea. Na hii imesababisha watu wengi sana kuacha kufanya au kushindwa kufanya vizuri kwenye mawazo hata walionayo, na mengi mawazo yanaishia kichwani. Mtu anawaza wazo zuri sana, lakini katikati ya lile wazo anamweka mtu fulani kwamba hili wazo natakiwa nimpate Jeff ndo afanye. Kwa hiyo anaanza kumtafuta Jeff mwenye 20% tu ya kufanikisha lile jambo, alafu 80 amezibeba yeye, haoni kama ni muhimu. Kwa hiyo anatafuta muda mwingi wa kutafuta Jeff, anaanza kuangalia nitampata wapi huyu mtu, nitampata wapi, na wewe nimeshasema unakutana na vitu vyako vingine. Mwisho wa siku ule utegemezi wa 20% ambao unausubiri kwako, 80% iko kwake, na hatambui kwamba mafanikio ya jambo lile yako kwake moja kwa moja, inapelekea kushindwa, kwa sababu anakwenda kutegemea asilimia chache alafu anaziacha nyingi ndani yake. Kwa hiyo ukiona mtu yeyote hajafanya vizuri, 80% ni yeye mwenyewe. Na hii nimeongea katika nyanja zingine za fedha na katika maeneo mengine. 80% za mafanikio yako ndani ya mtu. Unatakiwa uwe mtu mwenye thamani, uwe mtu ambaye unaweza kutoa thamani, mwenye taarifa nyingi. Wanasema mtu yeyote ambaye hajafanya vizuri ni kwamba hata yeye mwenyewe hayuko vizuri. Ili uweze kufanya vizuri, unapaswa kufanya vizuri, uwe vizuri, kwa maana kwamba uwe na taarifa na uelewa wa kina. Kama kuna mtu anafanya video yangu hii sasa hivi, ana uwezo na taarifa nzuri, ndio maana hata video zangu zinakuwa nzuri, kwa sababu anafahamu anachokifanya, ana uelewa na maarifa anayoyafanya. Baadaye anaweza kasa akayapitisha na kwa wengine wanaomtegemea kwa 20%, lakini 80% ya mwongozo, namna ya kurekodi na kufanya, anaongoza yeye, anaweka misingi yeye, anaweka mifumo yeye, anaweka na namna yeye, alafu anawaelekeza wengine wafanye 20%. Lakini sio unaanza kitu alafu unamwachia mtu mwingine afanye kwa namna yake. Kwa kile kitu 100% au 80 kinakuwa sio chako tena. 20% kinakuwa ni cha mtu mwingine na alicho nategemea kibadilike kiwe 80. Haiwezekani. Kwa hiyo mafanikio yetu sote yako ndani yetu. Mafanikio ya chochote tunachokifanya yako ndani ya taasisi. Mkiwa mmefanya vizuri ndani ya taasisi, mkiwa mna mifumo mizuri ndani ya taasisi, mnatendeana vizuri ndani ya taasisi, mafanikio yanakuja. Ni vizuri kufanya vizuri sisi kwanza, alafu ndo wateja wengine au wanaotumia huduma zetu waweze kufanya vizuri pia kwetu. Na mwisho wa siku tukiunganisha 80% inayotoka kwetu na 20% inayotoka kwenye mazingira ya nje, unapata 100%. Hiyo tu ni moja ya asili ndogo sana ya kuweza kukufanya uweze kufanikisha jambo lako. Kwa wewe ambaye unanisikiliza, kama umeweza kuelewa angalau hicho kipande, sehemu hii ndogo ya siri ya kufanya jambo lolote mbele yako wewe mwenyewe kwanza, kuhakikisha unalisimamia mwenyewe bila kuweka ndugu yako au mjomba au mtu mwingine mpaka lifanikiwe. Anza sasa, simamia jambo lako mwenyewe na ujiamini. Utajifunza wakati ukitenda, utajifunza katika kutenda. Usitake kufahamu kila kitu kabla hujaanza. Hakuna mtu anafahamu kila kitu. Watu wote huwa tunaanza kwa taarifa zinazoweza kukuonyesha tu karibu. Huwa natoa mfano, nasema ukiwa unatoka mahali hapa unakwenda Morogoro, huwezi kupaona Morogoro, Ila unakuwa unajua kwamba unakwenda Morogoro, lakini Morogoro huwezi kupaona. Unaona tu pale ambapo macho yako yanaishia kuona. Sasa mtu akitaka kwenda Morogoro anataka apaone kwanza Morogoro pakoje, sijui leo kuna mvua inanyesha au pako vipi. Wewe ukiwa Dar es Salaam ni ngumu sana. Kikubwa tu amini unakwenda Morogoro, anza kunyenyuka, angalia unapoweza kuona mwisho. Utajifunza kama kuna mabonde, kama kuna matuta, kama kuna mvua imenyesha mbele ya safari kadri unavyoendelea. Usitake kujua kila kikwazo kilichoko njiani. Trafiki wamekaa wapi? Nani yuko wapi? Vikwazo vyote vya njiani uvifahamu kabla hujanyenyuka, hautanyenyuka. Kwa hiyo ninakushauri kama mfanyabiashara, kama mtu ambaye unataka kufanya kitu, nyenyuka sasa hivi. Kaanze kufanya kitu. Usisubiri mpaka ufahamu kwa kina cha mwisho. Kwa maana kwamba ufahamu Morogoro, upaone Morogoro ndo uende Morogoro. Hapana, anza kwa kuona umbali ule unaouona. Utakuwa unajifunza yanayotokea mbele ya safari. Barabara ni nzuri, kuna mipando, kuna milima, kuna kushuka, na hiyo ndio inakusaidia uweze kupata spidi. Kwa hiyo usiogope mipando, miteremko, inakuongezea spidi kadri unavyoenda. Wewe anza safari, utakuwa unaona kwa umbali ule unaouona, na ukiuona unatengeneza mipango na utapita wapi, utapita kwa namna gani na kwa spidi gani, na utapita kwa mfumo huo. Unaenda, utafika Morogoro, unasema nilifikaje, haujui. Watakuuliza ulifika, uliendesha spidi kiasi gani, haujui. Lakini kwa sababu ulichukua hatua ya kuanza ukiwa hupaoni mwisho. Usisubiri mpaka uone mwisho ndo uanze, kwa sababu mafanikio nimesema yako ndani mwako 80%. Kwa hiyo yako ndani mwako, huwezi hata ndani mwako kupaona. Sasa leo utaonaje mafanikio ambayo yanatokea mwishoni? Kwa hiyo ni vizuri kuamini na kunyenyuka na kuanza kwa jinsi ulivyo sasa hivi. Uanze kufanya jinsi ulivyo sasa hivi. Kwa taarifa ndogo ulionayo, kama unanisikiliza sasa hivi na unaniangalia au unanitizama, nenda kaanze kufanya. 80% ya mafanikio yako ndani mwako. Kama umependa video hii, na kuomba kabisa kwa upendo huo huo, subscribe channel yetu hapo chini, au unaweza ukalike, lakini pia unaweza kuwashare na watu wengine ambao watapenda kujifunza kama ulivyojifunza. Asante kwa kutusikiliza. Karibu wakati mwingine.